Tukio moja ambalo limetokea kubwa sana weekend hii ni siku ya Jumamosi ambapo kulikuwa na performance ya wasanii Eddy Kenzo, Savara pamoja na Zuchu ambao waliperform kwenye finali za Chani katika uwanja wa Kasarani, Nairobi, Kenya. Mimi nataka kuzungumzia performance. Hivyo vitu vya Zuchu na Wakenya, labda nigusie kidogo tu, naomba nigusie kidogo issue kwa sababu haileti maana nifanye kipindi nisigusie. Wakenya, baadhi ya Wakenya, labda nitumie kauli, baadhi ya Wakenya walikuwa wanamlaumu Zuchu na wanasema Zuchu aliwahi kutoa kauli ya kwamba sitaki kuperform Kenya, sitaki kushirikiana na wasanii wa Kenya and stuff, na Wakenya wakamind wakasema sisi hatumtaki kwa sababu alishawahi kutukataa. One thing mimi niseme kitu moja. Katika watu mimi huwa na appreciate sana. Let me be honest. Wakenya huwa na appreciate sana. Wana misimamo. Wanajielewa. Wakisema no, it's no. Hakuna yes kwenye no. Sema mbili ni mbili, hakuna tatu kwenye mbili. Just two. Hao ndio Wakenya, my brother. Na hawawezi kulaumu, kuzungumzia kitu, kukuataki, kukukataa kama hakuna sababu. Futa hiyo. Never. Hawawezi kukukataa kama hakuna sababu. Tena ni moja ya watu ambao wakimpenda mtu au msanii, my brother, utaenjoy sana. Kwa mfano mtu kama TID, kwa mfano mtu kama ALIKIBA, kwa mfano mtu kama Mbosso. Na kutajia tu hao wasanii ambao Kenya wanapendwa vibaya mno. So wakisema huyu mtu tunamkubali, tunamkubali. Na wana sababu. Halafu ni watu ambao wana exposure, wanajua quality. Nishawahi kuzungumza hapa. Yaani ukija kwenye watu wanaojua ubora wa kitu kati ya Tanzania na Kenya, Kenya nawapa namba moja. Na ndio maana wako radhi kusapoti muziki wa Bongo Flava kuliko muziki wa Kenya, kwa sababu wanajua ubora wa muziki wa East Africa kwa Tanzania. Na ndio maana wasanii wa Tanzania, Kenya ndio wanaongoza kusikilizwa kuliko hata Tanzania. Imagine. Sasa sisi tunaongoza kusikiliza wasanii wa wapi? Labda Nigeria. Kwa sababu wasanii wetu ukija East Africa wanasikilizwa zaidi Kenya kuliko hata sisi ambao ndio wasanii wetu. Hao ndio wa Kenya. So ukiona wanakukataa ujue kuna sababu. Na hii ni alarm kwenu wasanii. Chungeni. Wewe unafanya biashara ya kimataifa, hufanyi biashara ya loko kwamba umejifungia kwenu tu. Jua kuna kesho. So linda brand yako, chunga mdomo. Kitu ambacho kilikuwa kinatokea pale ni aibu. Wewe una perform, watu wanaimba wimbo wa taifa. Aibu. Mimi nakwambia wale watu hawawezi kukukataa bila sababu. Never. Ogopa sana kuongeongea, yani kila kitu unatia comment ukiwa kama msanii. Ogopa sana hicho. Ilikuwa ni mbaya. Though ina faida kwa Zuchu. So kila kitu kina hasara, kila kitu kina faida na hasara zake. Faida yake Zuchu, of course, ndio msanii ambaye, yani Zuchu ndio msanii ambaye kafanya watu wajue, hata watu ambao hawafuatilii mpira. Kwa sababu najua kuna matabaka, kuna watu wanapenda mpira, kuna watu wanapenda muziki. Inawezekana kwa Kenya na East Africa, Zuchu ndio kafanya watu wajue kwamba kuna fainali za CHAN. Kwa sababu ka trend mno, kazungumziwa mno, na kwa msanii ni biashara. There is nobody publicity kwa artist au kwa celebrities. Ile ni biashara kwake. Inawezekana hata waandaaji wa CHAN wamejiuliza, huyu mbona anazungumziwa sana, una nini? Tayari ni biashara. Ukiona mtu anazungumziwa sana msanii, kwa mema kwa mabaya, ujue hiyo ni biashara. Na media zinapenda watu mapopular. Media wakiona unazungumziwa vibaya au vizuri, unazungumziwa sana, wewe ni biashara kwenye media. Na ndio maana mtu hata kama akizungumziwa vibaya kiasi gani, lazima apate nafasi sana kwenye media, kwa sababu ndio content, ndio biashara. Na ndio maana Zuchu kapata interview nyingi, kapata coverage kubwa, mpaka baadhi ya Wakenya wakawa wanalalamikia media, kwa nini mnampa nafasi? Cha kushangaza, hao hao Wakenya wanamkataa, lakini interview zake wanazitazama. Sasa ile ni biashara, na ndio maana ukiangalia hata content zake kwa Kenya ndio zilikuwa zina trend zaidi.
Alikuwepo Savara ambaye alikuwa ana perform CHAN, alikuwepo Eddy Kenzo kutoka Uganda ana perform CHAN. Hakuna mtu kazungumziwa kawa talk of the town kama Zuhura au Zuchu Kenya. Yaani Zuchu amekuwa talk of the town, maana yake ndio kuwa mkubwa. Hata fan base ya Zuchu Kenya imeongezeka maradufu baada ya ile sakata. Trust me. Hata kama ana perform wewe unaimba wimbo wa taifa, haisaidii. Mtu kashaingiza pesa yake mfukoni, rafiki yangu. So maana yake ni kwamba Wakenya bila kujua kabisa wamesababisha msanii kawa mkubwa, katengeneza fan base nyingine, kajulikana kwa watu ambao walikuwa wamfuatilii Zuchu. Maana yake wamejiuliza, kwani Zuchu ni nani anazungumziwa sana hivi? Kaimba ngoma gani? Maana yake kafanya biashara Kenya. Na hivyo ndio wasanii wanavyotaka. So maana yake ni kwamba kama mnataka kumnunia mtu, hamtaki kumpa support, haitakiwi kumzungumzia kabisa. Hapo mimi ningewaelewa. Yaani kitu ambacho kimetrend mitandaoni zaidi ni Zuchu kuliko fainali ya mpira. Sasa huoni hiyo ni faida kwa msanii? Show za uwanjani huwa hazipelekwi kwa sababu ya wewe ulioko uwanjani. Show za uwanjani zinapelekwa kwa sababu ya yule anayetazama TV. Zuchu ametengeneza jina lake kubwa sana Kenya kupitia tukio la CHAN, na sio tu Kenya, Afrika nzima, kwa sababu ni fainali ambazo zilikuwa zinaangaliwa Afrika nzima na duniani. Kwa Zuchu kuna show za wasanii hasa hasa viwanjani kwenye event za mpira bado ni janga kubwa sana. Sio niseme Afrika au niseme East Africa? Nisiseme Africa, niseme East Africa. Bado ni janga kubwa kwa sababu ukiangalia katika haya mataifa yetu Afrika, asilimia kubwa sehemu ambapo wasanii wanapata nafasi ya kuperform viwanjani kwenye matukio ya mpira ni East Africa. Ukiangalia show ya fainali za CHAN unagundua bado tuna janga kubwa sana. Maandalizi ya waandaaji wa hiyo michuano, wasanii wenyewe. Mimi huwa na dea sana, huwa nakataa sana kuwalaumu waandaaji kwa sababu kuna wasanii wameshawahi kuperform katika matukio yale yale na walitoa show kali tena ya live. Kwa mfano nikutolee mfano mmoja, show mbili za ALIKIBA best of the best ambazo amewahi kuzifanya, sijawahi kuona msanii amewahi kuproduce show kali ya live kama ALIKIBA. One, tukio la Simba Day ambapo alikuwa anaimba wimbo wa Utu, ameimba live uwanjani, live na inasikika na unasikia chips zinakangwa za mashabiki. 1, 2, show ya ALIKIBA ya Super League, Simba wanacheza na Al Ahly ya Misri, uzinduzi wa Super League pale kwa Mkapa, kafuatilia ile show. Ufunguzi wa CHAN kwa Mkapa, Rayvanny ana perform. Finali za CHAN, Zuchu, Savara pamoja na Eddy Kenzo wana perform Nairobi. Alafu ufunguzi ulifanyika Dar es Salaam na perform Rayvanny. Mbovu kabisa, show mbovu ambazo yani hazijawahi kutoka. Lazima tukubali ukweli. Alafu kingine, msanii, mimi ndio maana waga nasema hivi, umepewa muda wa kwenda kujiandaa. Mimi katika kitu siaminigi kwamba msanii apewe taarifa anaenda kuperform finali labda siku mbili kabla au siku tatu. No, inawezekana ameandaliwa wiki mbili kabla ya finali. So msanii una muda wa kufanyia mazoezi kitu ambacho unaenda kutumbuiza. Yaani wasanii wana perform as if hawajafanya hata rehearsal, hawajafanya hata mazoezi ya kuperform. Sauti hazieleweki kwa sababu msanii, sisi tunachotaka ni sauti yako. Yaani listen, msanii labda kitu ambacho hawajui, mtu ukienda kuperform kwenye matukio uwanjani, sisi sio lazima tukuone wewe. Sisi tunachotaka ni sauti unavyoimba. Yaani kitu ambacho kinatakiwa pale uwanjani, sauti yako. Sasa ukiangalia sauti kwanza zinakatakata, hilo la kwanza, halafu hazisikiki vizuri. Kama msanii una brandi kubwa, kwa mfano Rayvanny, kwa mfano Zuchu, unakubali vipi kwenda kuperform? Kwa mfano Harmonize kwenye Yanga Day, unakubali vipi kwenda kuperform sehemu ambayo inaenda, unajua kabisa hii inaenda kunishushia brand yangu na credibility ambayo nimeitengeneza? Yaani ukiangalia wasanii wote ni kama walienda, yani ni kama walienda kama madensa. Hakuna kinachosikika, hakuna kinachofanyika zaidi ya kurukaruka tu. Wote, iwe Savara, iwe Zuchu, iwe Eddy Kenzo, nothing. Yaani huenjoy chochote. Kulikuwa na maana gani ya kwenda kuperform pale?
Sasa wasanii wakiitwa kwenye show za uwanjani wanataka kuwaburudisha walioko uwanjani, wanahangaika sana. Ndio maana nimewapa mfano moja, nenda mkaangalia show ya Kendrick Lamar, angalieni show za kina Rihanna, angalia show ya Burna Boy ya finali ya UEFA Man City na Inter Milan, angalieni show ya Davido finali za kombe la dunia Doha Qatar, angalieni show ya juzi ya Tems ya World Cup ile ya J Balvin pamoja na kina Tems walikuwa wana perform World Cup ya vilabu. Chelsea wanacheza na Inter Milan. I mean Chelsea wanacheza na PSG. Kaangalieni hizo show. Wako uwanjani, huwezi kusikia Tems anadili na watu ambao wako uwanjani. Watu walioko uwanjani wanatakiwa kusikia sauti yangu nikiimba. Kuna sehemu sometime naweza nikamwambia labda kuwachangamsha mashabiki ambao natakiwa kudili na TV. Sitakiwi kudili na watu walioko uwanjani. Sasa wasanii wetu elimu hiyo hawana wengi. Ana perform anahangaika na walioko kwenye majukwaa. Ndio maana wanatoa show mbovu. Show mbovu. Yaani mimi huwezi kuniambia miundombinu. There is no way. Mtu aliyoko kwenye TV anashuhudia show mbovu. Sasa yule aliyoko uwanjani anaangalia nini? Yaani kama mtu tu aliyoko kwenye TV anaangalia show mbovu, je, mtu aliyoko uwanjani anashuhudia nini? Yaani anaona tu. Ndio maana Wakenya wakawa wanaimba nyimbo za taifa. Msanii ana perform, mashabiki wanaimba wimbo wa taifa kwa sababu hawasikii chochote. Wanasikia tu linanguruma maspika, mwangwi, wanaona tu madensa wanaruka ruka katikati ya uwanja. There's nothing. Yaani lazima tuzungumze ukweli. So kuna vitu vingi sana vya kufanyia mazoezi kwenye hizi show za uwanjani. Uongo mbaya. Ndio maana nimewaambia kama umeona tatizo la msanii lazima uwe na demand zako. Sisi tutakulaumu wewe. Kwa mfano show ya Diamond ya Zanzibar, wanasema kuna vitu alidemand, akaambiwa hii ni ngumu kufanyika, akasema hapana, mimi siwezi kuperform. Kasikilize interview ya Hanscana Zanzibar, Diamond kuna vitu alidemand, alisema yewa nataka 1 2 3 4, akaambiwa hivi haviwezekani. Akaambiwa kama haviwezekani, akawaambia pale kama haviwezekani siwezi kuperform, kwa sababu kwanza nyinyi hamjui mnaenda kunishusha vipi mimi thamani yangu, mnaniharibia brand yangu. Baadaye walivyoona jamaa kagoma, ikabidi wakakubali kwamba basi bwana, haina shida utafanya. Si umeshanielewa eh? Msanii ukiona mazingira mabovu ya kuperform, achana na hiyo show. Wewe una perform ili uonekane kwenye jukwaa kubwa, bila kujua unajiharibia. Unapopelekwa uwanjani, tunahitaji extra, yani tunahitaji kitu cha ziada, kwa sababu kama tunataka madensa tutaangalia YouTube. Sasa wasanii hawataki kufanya mazoezi kwa sababu wanajua wanafanya kazi kwa mazoea. Anajua mimi show nafanyaga kila siku, haina shida. Kuna mazingira tofauti. Hilo ni kitu ambacho wasanii pamoja na uongozi wao lazima wajaribu kufanyia kazi. So maana yake ni kwamba tuna safari ndefu sana ya kufanya wasanii, ili msirizike. Bado tuna safari ya kufanya kwenye performance za viwanjani, tunatoa vitu vibovu mno. Aya, mimi nimemalizana na mambo ya CHAN.